Na leo nikiwa nipo hapa kata ya Kaloleni, mtaa wa Kaloleni. Mwanamama anayefahamika kwa jina la Restuta amepigwa na mumewe hadi kukutwa na umauti. Nipo na baadhi ya ndugu na mashuhuda. Poleni.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Kesi ya Sini Kidato.
Huyu mfiwa ni nani yako?
Huyu mfiwa alikuwa tuseme ni shemegi yangu.
Huyu mwanaume ndo alikuwa ndugu yako?
Mwanaume mimi ndo ndugu yangu, mtoto wa mjomba wangu.
Chanzo nini mpaka shemeji yako kukutwa na umauti?
Chanzo chake maana mwenyewe nilivyokuja nikamuuliza, chanzo chake ilikuwa ni fedha yake labda ilipotea. Yeah. Nikamuuliza kama fedha ilipotea, wewe ulichukua uamuzi gani? Akaambia mimi nilichukua uamuzi kwanza kurudisha langu taratibu, wakaelewane na mwenzake. Akaanza kumpiga mwenzake. Ninavyosikia maana tukubwa tupo. Wao sisi tunatokaga saa 12 kwenda kazini. Baada mimi kuwa kazini, nikapigwa simu na majirani kwamba ise huko kwa jomba zako mjomba wako kaua. Umeona, tukatoka shamba sasa. Nikaja kufika katika eneo la tukio nikakuta watu wengi wameshaja hapa kwa mjomba, nikamkuta naye tayari yuko chini ya ulinzi kavishwa pingu. Umeona, nikamwambia basi kama tayari kashavishwa pingu na maaskari bado hawajatokea, serikali bado haijatokea, huyu atakuwa ni mwepesi sana kuzurika tena. Tumuhifadhini sehemu, maaskari wakija tuweze kukabidhi mtu wao. Kweli alifanya kitendo ambacho hakistahili. Siwezi kumtetea kisa ndugu yangu, a ni kweli kitendo kwa jamii ni kitu hakistahili.
Na je, huyu mwanamke wana muda gani yeye na mjomba wako?
Kwa muda kwa kweli ni muda mrefu. Ni kweli walikuwa wanaishi hapa muda mrefu. Maana mimi anze niona wanaishi naye ni muda inapita kama miezi 8, 7, 9 hivi.
Na walikuwa ni wachumba au walikuwa tayari washafunga ndoa?
Hao kwa kufunga ndoa uongo, hawajafunga ndoa. Yaani walikuwa wanaishi tu kama vile uhuni, yani si unajua mambo ya kihuni. Unamchukua mtoto wa watu unaishi naye pasipo kujua kwao, pasipo kutambushana kwa wazazi. Yaani walikuwa wanaishi kihuni yani.
Nyie kama wajomba, huyu mwanamke mmeona ameishi naye miezi 8. Ndugu wa mwanamke mnawajua?
Hapana, kwa kweli hatuwajui, maana hatujui walipokutana. Maana mimi ndugu yangu ni mchemsha gongo, yule mwanamke naye ni mnywa gongo. Kwa hiyo wameletana wote wakiwa wote wako bunduki. Kwa hiyo hatuwezi kuelewa kwamba wamekutania wapi.
Pia hapa nipo na mjumbe wa serikali ambaye alishuhudia tukio hili. Mjumbe, habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Amos Mzava, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kaloleni, kata ya Kaloleni, na ni msimamizi wa sungusungu wa kata ya Kaloleni.
Tukio hili ulilipata ukiwa maeneo gani?
Tukio hili wakati natoka kuswali dhuhuri, ili kuswali alasiri. Nimefika hapa kwenye shughuli ya biashara yangu, nikasikia kuna kijana kapiga mtu, kapiga mke wake kaua. Basi mimi ikabidi niende kwenye tukio. Kufika kwenye tukio naambiwa kakimbia yule kijana. Basi nikaamsha vijana wangu wa sungusungu watatu wanne, tukamkimbiza kumtafuta. Hatimaye tukamkamata na tukamrudisha kwenye tukio. Bahati nzuri tukamweka na pingu na serikali tukaita serikali yote ya serikali ya polisi ikaja nikamkamata.
Wewe kama mjumbe, huyu unamjua vizuri aliyofanya tukio hili. Yeye anajishughulisha na kazi gani?
Mimi namjua vizuri sana, ni kijana mzaliwa wa hapa. Yeye shughuli yake ni biashara kuchemsha gongo, ndio shughuli yake kubwa. Na tulishafanya mbinu na akaacha, lakini bado akarudia. Ndio biashara yake kubwa anafanya.
Na je, kijana huyo huwa ana matukio ya hayo mara kwa mara ama ni mgomvi katika kijiji chako?
Hajawahi fanya tukio la mauaji, hili ndio mara yake ya kwanza kufanya tukio hili. Lakini huwa akilewa anakuwa ni mgomvi gomvi na kutishia watu mapanga, lakini tunamdhibiti, lakini tunampa adhabu, tunamchapa, anatulia basi. Na tulishampeleka ndani mara moja, akakaa kama siku 14, akarudishwa magereza siku 14 ya pili, siku 14 kama mara tatu hivi. Ndio kazi yake hiyo.
Asanteni pia na poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru sana na tunatoa shukrani sana kwa kututembelea.
Pia hapa nimepata nafasi ya kukutana na mwenyekiti. Mwenyekiti ana yapi ya kutueleza? Habari yako mwenyekiti?
Nashukuru ndugu yangu, mimi sijambo. Karibu Kaloleni.
Asante, poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru sana kwa msiba uliotupata jana tarehe 22 ya mwezi wa 3 2022 katika mtaa huu wa Kaloleni.
Kata ya Kaloleni, halmashauri ya Manispaa ya Moshi, mdada ambaye aliuawa na mume wake, na wote ni wakazi wa kwenye mtaa wangu, na wote nawafahamu kwa majina karibu na umri tulivyopata katika hali ya makadirio. Aliyeuawa marehemu anaitwa Restuta Kileo, na yule kijana aliyefanya tukio anaitwa Saidi Omari Isa, ambao wote ni wakazi wa mtaa wa Kaloleni. Mimi naitwa Ndama Ndama Masule, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa ambayo ni msimamizi wa rasilimali, yani ni mlinzi wa amani, ikiwepo kulinda watu pamoja na mali zao. Mimi nilipata taarifa hiyo ya kifo cha huyu binti jana mchana majira ya saa 7 kasoro, nikiwa nimepigwa simu na mjumbe wangu wa serikali anayefahamika kwa jina la Juma Amos Mzava, akinieleza, mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa Kaloleni, tunakuomba ufike katika eneo la tukio. Nikamuuliza kuna tukio gani? Kuna marehemu ameuawa hapa au kuna wananchi wako ameuawa hapa. Ni wapi? Ni kwenye viwanja vya Komali Isa. Ni nani? Ni Bwana Saidi amemuua mke wake. Kutokana na kwamba nilivyoelekezwa nilikuwa nafahamu huyo mtu aliyemuua mke wake, niliondoka moja kwa moja kutoka eneo nililokuwa katika ndani ya mtaa na kufika katika eneo la tukio na kwenda kujishuhudia kweli huyu mtu kweli amekufa. Na baada ya kuona kweli huyu mtu amekufa, basi mimi kama mwenyekiti wa serikali za mtaa nilijaribu kuuliza huyo mtendakazi yuko wapi? Wakasema tayari tumeshamkamata, tumemhifadhi hapo pembeni. Basi ndipo nilipochukua jitihada za kuweza kuchukua simu na kuweza kuwapigia simu jeshi la polisi ili waweze kuja kunipa ushirikiano juu ya tukio kubwa kabisa lenye masikitisho na lenye udhalilishaji na lenye fedheha katika jamii inayotuzunguka ya Watanzania.
Wewe kama mwenyekiti, je, ulishasikia wana mgogoro katika familia yao?
Mimi kama mwenyekiti natambua kwamba kweli huo mgogoro dhidi ya huyu muuaji na huyu aliyeuliwa ulikuwepo. Ugomvi ulishawahi kusuluhisha ambapo yapata zaidi ya mara mbili, kwa sababu mwanzoni niliwasuluhisha katika hali ya kwenye mtaa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, kata ya Kaloleni, mtaa wa Kaloleni. Ulikuwa nami Gaspar Mwachali, Global.
Hautakii kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na ili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.